Nuru ya Mtume Muhammad, Muhammad ina mianga. Uso wake mdawari unapendeza mzuri, uso wake mdawari unapendeza mzuri, yashinda mwezi kamari, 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 nuru ya tumwa nabia, yashinda mwezi kamari, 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 nuru ya tumwa nabia, anayo alama, anayo alama, anayo alama kati ya mabega yake Bwana Muhammad, anayo alama kati ya mabega yake Bwana, anayo alama. Yani niwe umkatae Mtume, mshike Bwana Mtume atakuvusha. Muhammad kawavusha wengi, mshike Bwana Mtume. Yani ni kumpinga Mtume, anayo alama, anayo alama, alama Bwana Mtume, ama kati ya mabega, bega yake Bwana anayo alama, anayo alama Bwana Mtume. Oh, oh, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpelekea kipenzi chetu na chake Mtume Muhammad, rehema za Mwenyezi Mungu zimwendelee na amani. Mwenyezi Mungu alivyokuwa yeye ni mweza, ametuwezesha mimi na wewe kuwa katika sehemu tukufu hii, Markaz Imam Nawawi, haswa kwa wakati huu, na insha Allah nimepangiwa maudhui yangu kuzungumzia historia ya kalenda ya Kiislamu na historia ya kalenda ya Gregorians. Tunaposema kalenda Gregorians tunamaanisha kalenda ambayo kwamba inatumika duniani hivi sasa na sisi tunapenda kuitumia. Walakini kabla sijafika kuelezea hiyo kalenda, pasina kupoteza muda, napenda kuingia kutabaruku kueleza kwa ufupi tarehe ya kalenda ya Kiislamu. Kalenda ya Kiislamu historia yake ina historia ndefu, walakini nachukua tu baadhi ya nukat kuelezea historia hiyo ya kalenda ya Kiislamu. Hapo nyuma Waarabu wakati wa zama za kijahilia walikuwa na siku zao na miaka yao ambao kwamba walikuwa wakitukuza mambo yao katika hizo miaka na katika masiku hayo. Na jambo hili liliendelea katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoondoka wakati wa Saidina Abubakar, walikuwa Waarabu hao mabedui bado wana mila za kijahilia, wakifata misiku zao, miezi yao, masiku yao na miaka yao. Jambo hili likawako katika fi awaili khilafat Umar ibn Abdul Faruq. Jambo hili likaendelea katika kufata miezi na masiku ambayo kwamba wao walikuwa wanapenda wanafata. Lakini kulikuwa na sababu nyingi ambazo kwamba zilipelekea Saidina Umar akaanzisha tarehe au kalenda ya Kiislamu. Na Ibn Kathir katika kitabu chake Al-Bidayat wa Nihaya anaeleza mojawapo wa jambo lilompelekea Saidina Umar kuanzisha kalenda ya Kiislamu. Riwaya ziko tofauti. Riwaya nyingine inasema aliandikiwa Umar barua ambayo kwamba ndani ya barua hiyo lilikuwa ni na deni la mtu, lakini katika barua hiyo ilikuwa imeandikwa Shaabani, haikuandikwa mwaka wala haikuandikwa tarehe, imeandikwa tu juu ya barua hiyo imeandikwa Shaabani. Riwaya nyingine inasema ilikuwa ni zawadi. Sasa Umar radhiallahu anhu akashangaa, ni ayu Shaabani, ni Shaabani gani ambayo kwamba hii barua au hili deni lilitakaniwa kulipwa au linamwendea kwa mwenyewe lini? Ikawa limeandikwa tu Ash-Shaaban, Shaabani peke yake. Akajiuliza, min hadhi sana am allati qabla, ni hii Shaabani ni ya mwaka huu au mwaka ambao kwamba ulikuwa kabla? Ikiwa imeandikwa tarehe tu peke yake hiyo barua. Saidina Umar akawakusanya watu, akataka ushauri kwa watu kuhusu jambo hili la kitarehe. Wajaa aidha, na katika riwaya nyingine imekuja pia sababu ya Saidina Umar kuanzisha tarehe ya hijra, Ni Aba Musa al-Ash'ari alimwandikia Saidina Umar barua ambayo kwamba ilikuwa haina tarehe. Kaandika barua Abu Musa al-Ash'ari, lakini ndani ya hiyo barua hakuna tarehe. Fajama Umar nas, akawakusanya watu Umari, Saidina Umar, na akataka mshawara, tufanyeje ili na sisi tuwe na tarehe zetu ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kufatwa. Fastashara, watu wakamtaka ushauri, wakamshauri Saidina Umar. Faqala ba'dhum, baadhi yao wakasema, ili sisi tupate tarehe tufate tarehe za Kifursi. Tarehe ya Wafursi, Wafursi wana kalenda yao, lakini tarehe ya Fursi au kalenda ya Kifursi, ikiwa mfalme amekufa, mfalme atakayekuja anaanza tarehe yake, watu watatunga tarehe, watu watafata tarehe yake. Akija mwingine pia anakuja tena na tarehe zake na kalenda yake. Hii ndio system ya kalenda ya Kifursi inapelekwa na wafalme. Baada ya mfalme anakuja mwingine, anakuja na yake, akija mwingine waja na yake. Wengine wakamwambia Saidina Umar, hapana, ili sisi tupate tarehe, tuwe na kalenda yetu, tufate tarehe ya Kirumi. Tarehe ya Kirumi ndio hii tarehe ya kalenda ya kizungu ambayo kwamba inafatwa. Na tarehe hii wengine wakasema hapana, hatuwezi kufata tarehe na kalenda ya Kirumi. Fakarihu dhalika, wote wakachukia hilo, waliosikiza waliokuwekwa wakachukia, hatuwezi kufuata kalenda ya Kirumi. Wengine wakasema Saidina Umar, ili tuwe na kalenda yetu na tarehe yetu zianze wakati alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakawa ni mawazo ya watu, vipi watapata kalenda na tarehe zao. Hawa wakasema Saidina Umar, sisi kalenda yetu tunapendelea ianze wakati alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema, wakaonelea wakasema kalenda ya Kiislamu ianze wakati alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema tarehe ya Kiislamu na kalenda ya Kiislamu ianze wakati alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini rai zikaja kwamba ikiwa kalenda itaanza kwa tangu alipokufa Mtume Muhammad itakuwa ni jambo la kuwatia huzuni Waislamu. Yaani kalenda imeanza wakati alipokufa Mtume, kwa wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam litakuwa ni jambo la kuwatia huzuni. Lakini Saidina Umar, mala Umar al-Faruq ila tarehe bilhijriya, Saidina Umar alipondokea au alipendelea tarehe na kalenda ya Kiislamu ianze alipogura Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka na mpaka kwenda Madina. Mtume Saidina Umar hakujiamulia jambo, akataka mshawara kwa maswahaba, rai yangu ni hivi, muonaje wenzangu? Wakakubaliana kwa hilo. Kukaja na fikra, tumeshakubali kwamba kalenda ya Kiislamu, tarehe ya Kiislamu itaanza wakati Mtume amegura. Je, tuanze na mwezi gani? Mwezi gani utakuwa wa kwanza? Ile tumekubali itaanza, lakini je, mwezi wa kwanza wa Kiislamu ni mwezi gani? Wengine akasema mwezi wa Ramadhani unzila fihi alquran, mwezi ambao kwamba umeteremshwa Qur'an ndio uwe mwezi wa kwanza, kwa sababu Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Wengine wakasema mwezi wa kwanza wa Kiislamu uwe ni Rabiul Awwal, ndio chanzo mwezi ambao kwamba Mtume Muhammad alifanya hijra, ndio uwe mwezi wa kwanza. Lakini wakhtara Umar wa Uthman wa Ali radhiallahu anhum an yakuna ibtida'u sana min al-Muharram, wakakubaliana wakachagua Uthman, Saidina Uthman, Saidina Ali, Saidina Umar, wakakubaliana kwamba mwezi wa kwanza wa Kiislamu uwe ni Muharram. Hapo ndio katokea mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Na ukizidi kutazama Saidina Umar na Saidina Ali na Saidina Uthman, ili watoe rai ya hijra na watoe rai, waliungwa na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, la masjidun usisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, Suratu Tauba aya 107. Hii neno min awwali yaumin ndio ilikuwa ndio chanzo cha kuwa sahihi kupatikaniwa tarehe ya kwanza ya hijra ya kalenda ya Kiislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema min awwali yaum. Neno min awwali yaum inakusudiwa ile tarehe moja ambayo kwamba iliingia kwenye kalenda ya Kiislamu ya hijra ya Mtume alipoanza kutoka Maka kwenda Madina, ndio Mungu anasema min awwali yaumi. Kwa hivyo neno hii likawa limeungwa mkono na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata baadhi ya maulama wakakubaliana kwamba aula zaidi ilikuwa ni kutafuta kalenda ya Kiislamu wakati wa hijra, si sehemu yoyote ile. Waislamu watukufu, muda unakwenda. Mimi hapa nimedondoa dondoa tu, mengi ni ya kuelezwa katika kalenda, historia ya kalenda ya Kiislamu. Tukisema tuyazungumza hatutamaliza sasa hivi. Ili ifahamike tu, katika kalenda bora duniani, kalenda za dunia ziko nyingi, lakini kalenda bora duniani na haitawahi kutokea ni kalenda ya Kiislamu. Kalenda ya Kiislamu ndiyo kalenda yenye mipangilio ambayo kwamba inapelekwa na mwezi, kalenda zingine zinapelekwa na jua. Kalenda ya Kiislamu inapelekwa na mwezi. Yani mimi hapa nilipokaa sijui mwaka ujao hii tukiingia Muharram, je, itaisha na 30 au itaisha na 29? Mimi sijui. Lakini ya wazungu Gregorian sar inajulikana itaisha na tarehe ngapi. Kwa hivi tarehe bora, kalenda bora ni kalenda yetu sisi Waislamu, ambao kwamba mara nyingi tumeghafilika. Ukimuuliza mtu mwezi wa 8 Kiislamu unaitwaje, mwezi wa 7 katika Uislamu unaitwaje, inakuwa ni aibu wewe mwanafunzi kutojua miezi. Hata kwenye ayari nakumbuka watu ulizwa, mtu anaulizwa Ramadhani ni mwezi wa ngapi, wewe unasoma Markaz alafu unaanguka kuulizwa Ramadhani ni mwezi wa ngapi, mwezi wa 7 Kiislamu unaitwaje, wewe unakwenda kuanguka somo la ayari kwa sababu hujui mwezi wa 7 Kiislamu. Inakuwa ni aibu kwetu sisi Waislamu, hasa wanafunzi wa Markaz. Nikiingia kuelezea kalenda ya Gregorians. Kalenda ya Gregorians ni kalenda ambayo kwamba ni ya Kikristo, na kalenda hii ni ya kizungu ukipenda, na kalenda hii ndio sisi tunaipenda kuitumia. Gregorians ni kalenda iliyoketishwa na watu wafalme, wakazitaja masiku na miezi kwa sababu ya waungu wao. Vile nilivyotangulia kuambia, kalenda ni nyingi. Mfano, Ethiopia wanatumia kalenda inaitwa Ge'ez. Ge'ez ni kalenda ambayo kwamba imeandikwa miaka 7 kabla ya Yesu kuzaliwa, Nabii Isa kabla hajazaliwa, wameanza kuiandika kwa miaka 7. Hivi Ethiopia wako nyuma kwa miaka 7. Hivi sasa unaposema leo ni 2024, Ethiopia sio 2024, wako nyuma. Ukienda Russia ni hivyo hivyo. North Korea pia hawatumii kalenda hii. South Korea hawatumii kalenda hii, na hifadhi ya nchi. Lakini cha ajabu, kalenda ya Kiislamu, Waislamu wote duniani wanakwenda na mwandamo wa mwezi. Kwa hivi hizi kalenda ziko tofauti. Sasa nimependa nigusie tu hizi kalenda ambazo kwamba tunazishabikia sisi ya kalenda ya Gregorians. Kalenda ya Gregorians ina miezi minne inayoisha na siku 30, na iko na miezi 7 Inayokwenda na siku 31 ukitoa tarehe 28 au 29 Februari. Na kalenda hii inabadilika baada ya miaka 4. Inabadilika baada ya miaka mingapi? 4. 28 inakuja baada ya miaka 4. Ikipita miaka 4 inakuja tena 29 Februari. Ndio nakuta Februari kawaida inaishi miaka, inamalizika na miaka na siku 28, na huku wakati mwingine inakuja na 29. Naye anayepanga hizi tarehe ni tarehe zishapangwa, kwa sababu mwezi kalenda Gregorians inapelekwa na jua. Nikieleza mambo ya jua nitakuwa napoteza muda kidogo. Na kalenda hii Gregorians ni kalenda ya Kirumi ambayo kwamba iliwekwa 1582. 1582 wafalme wa Kirumi ndio waliweka hii kalenda Januari, Februari, March. Na kila mwezi ulitajwa kwa sababu ya mtu maarufu wao au miungu yao. Hivi wewe unaposema Januari, akili yako inakwambia Januari ni mwezi wa kwanza. Lakini nini maana ya Januari? Hivi aliyekwambia Januari inakuwa mwezi wa kwanza, akili yako ikakubali Januari ni mwezi wa kwanza, ni nani? Maana yake ni nini unaposema Januari? Sasa sisi wafuasi wa kupenda kalenda za kizungu, sasa sikizeni maana ya Januari ni nini. Bali useme Muharram, uende mpaka Dhulhijja, wewe Januari, Februari, Machi. Sasa leo jua leo Januari nini maana yake? Januari ni mwezi wa Januari unaitwa jina la Mungu wa milango, Mungu wa milango wa mwanzo na wa mwisho. Yani Warumi wana mungu wao anaitwa Januari kizungu. Kiromu wanamuita Janus au Janus. Kizungu ikabadilishwa ikaitwa Januari, lakini Kiromu wao ni Janus au Janus. Pengine nikizungumza hivi unaweza kuwa hunielewi. Ninaposema Januari ni kizungu, Kiromu ni Janus au Janus. Ni mfano nikwambie, Yesu Isa kizungu anaitwa Jesus. Kizungu anaitwa Jesus. Sisi tunamuita Waarabu, sisi Waislamu tunamuita Isa, ndugu zetu wanamuita Yesu. Hata nikisema mimi Mwarabu si ni Mwarabu? Mimi nikisema Mwarabu ni Mwarabu. Kila Muislamu ni Mwarabu, sio? Lakini si kila Mwarabu ni Muislamu. Lugha yetu ya peponi ni nini? Ni Kiarabu. Qurani yetu ni nini? Wewe ukisema ni Mwarabu, si tu Waarabu weusi. Kwa hivyo ndugu zangu, ni sawasawa ninaposema Jesus, Wafaransa wanamuita Jay-Z. Wafaransa wanamuita Jay-Z, lakini ni yule yule mtu mmoja. Mimi nitamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitamuita Muhammad. Wafaransa watamuita Mamadu, lakini ni yule yule mtu mmoja. Kwa hivyo ninaposema Januari ni kizungu, lakini Kiromu ni Janus au Janus. Maana yake ni Mungu wa mipango, Mungu wa mwanzo na wa mwisho. Yaani Mungu wa Rome wa mwanzo na wa mwisho, hakuna Mungu mwingine kwa Warome, anaitwa Janus. Wewe ukisema Januari ina maana unasema yeye Mungu wa mipango, wa mwanzo na wa mwisho. Hiyo maana Januari. Walikaa chini wakapanga, wapatie majina haya, tutapatia kina nani majina ya miezi ya kalenda ya Gregorians, tutawapatia waungu wetu na viongozi wetu majina. Februari. Februari inaitwa baada ya Februalia. Wao Februari wa Roma wanaita Februalia. Februalia ni kipindi cha wakati ambao Dhabihu, kafara zinatolewa kwa sababu ya madhambi ya mwaka uliopita. Yaani ikifika Februari, Waromu wanatoa kafara kwa ajili ya madhambi walioyafanya mwaka uliopita. Kwa hivyo ukisikia Februari, leo ni Februari, ujue ni Waromu wameweka ni siku zao za kutoa kafara kwa madhambi walioyafanya mwaka jana. March, ukisema March inaitwa Mars, wao wanaita Mars, mungu wa vita wa Kirumi. Yaani Waromu wanapokwenda vitani wana mungu wa vita. Sisi mungu wetu ni mmoja. Mungu wa shida ni huyo huyo, Mungu wa furaha ni huyo huyo, Mungu wa mvua ni huyo huyo, Mungu wa jua ni huyo huyo. Mungu wetu ni mmoja. Lakini Waromu wana miungu yao. Mungu wa kivita wa Waromu wanapoenda vitani wanamuomba, anaitwa Machi, ambao kwamba wao wanamuita Mars. Kwa hivyo ukisema Machi, yani unasema jamani, mungu wa Kiromu wa kivita. April ambao kwamba ni mwezi wa 4 unaitwa Ibrus, unaitwa Ibrus. Huu mungu wa uzazi na mazao, ambao kwamba hapa sisemi sana kwa sababu kuna mengine naona haya kutamka, nitamezea mungu huyu. Mungu wa uzazi na mazao anaitwa April kizungu, wa Kiromu anamuita Ibrus. Sasa wazungu wakaja wakaketi chini wakabadilisha, sasa ni ile ile, lakini wakabadilisha lugha, kama vile nimekupatia mfano wa majina. Juni mwezi wa sita unaitwa Junius. Mwezi wa sita wa Rome wanauita Junius, ni mungu wa anga na ngurumo. Ukisema Juni maana yake unasema kuna mungu wa anga na ngurumo. Kwa hivyo unapotaja Juni uelewe maana yake, usiseme ni mwezi wa sita. Kwa mipangilio ni jina lililoko mwezi wa sita, lakini maana yake ni nini? Ni mungu wa anga na ngurumo. Mwezi wa saba unaitwa Julai, unaitwa jina la Julius Caesar. Julius Caesar ndio mwanzilishi wa utawala wa Kiroma. Yaani ile wale wanaosoma historia Rome Empire, mwanzilishi alikuwa ni Julius Caesar. Huyu ndio mwanzilishi wa utawala wa Kiroma. Kwa hivyo unaposema Julai unamaanisha kwamba Julius Caesar ndio mwanzilishi wa utawala wa Kiroma. Usiseme Julai tu, maana yake ni nini? August. August lilipewa jina la Augustus, mfalme wa kwanza. Kuna mwanzilishi alafu kukaja na mfalme wa kwanza wa Kiroma alikuwa anaitwa Augustus, ndio jina lilipewa August. Ukisema August ni bwana anaitwa Augustus, mfalme wa kwanza wa Kiroma, ndio jina alilopewa wao. Septemba inaitwa jina la mungu wa Kirumi Mars. Alikuwa ni mume wa Venus. Yaani huyu mungu alikuwa na huyu mungu ndio bwanake huyu Venus. Kwa hiyo ukisema Septemba, yaani itabidi saa ingine tuogope, kwa sababu tunaelekea tukakufuru. Maana kusema Septemba maana yake ni jina la mungu mume wa Venus, ambapo kwamba huyu Venus pia alikuwa ni mungu wa kike. Sasa bwana wake anaitwa Septemba, ambao kwamba Kirumi ni Mars, kizungu ni Septemba, ambao kwamba mke wake anaitwa Venus, mungu wa upendo. Yaani huyu Venus ye sifa yake, uungu wake ni mungu wa upendo. Watu wakitaka, Warumi wakitaka upendo, kupendana, kusikilizana, wakimuomba huyu Venus ambao kwamba ni mungu wa upendo. Oktoba inaitwa jina la mungu wa Kirumi Mercury. Mercury ni jina la Kiromu, kibadilisha kizungu ni Oktoba. Hata ukienda kwenye mtandao ukijua Mercury Kiromu inakuja ni Oktoba kizungu. Alikuwa ni mungu wa biashara. Yaani watu wakitaka biashara zao ziende, walikuwa wakienda kwa huyu mungu ambaye kwamba anaitwa Mercury, biashara zao zifanikiwe.
Mtu anataka kusafiri anaomba dua, bali amuombe Mwenyezi Mungu, akimwomba huyu Mercury usafiri wake uwe salama. Sheria na mawasiliano, msimamizi Mungu alikuwa ni huyu anaitwa Mercury, ambao kwamba kwa kizungu ni Septemba. Novemba unaitwa baada ya Numa Pompilius. Numa Pompilius huyu ni mfalme wa pili wa Roma. Yana baada ya mfalme wa kwanza August kuondoka, alikuja mfalme Numa Pompilius ambaye kwamba jina lake lilipewa Novemba. Kwa hivyo ukisema Novemba unamtaja huyu bwana mfalme. Disemba imepewa jina la Decius Mas ambaye alikuwa mfalme wa kwanza wa Kirumi kuchukua utawala. Kwa hivyo ukisema Disemba ujue Decius Mas ndio jina la huyo mfalme. Kwa hivyo hizi kalenda za kizungu sio kalenda zetu sisi Waislamu. Kwa hivyo nyinyi generation ambao kwamba mnaamkia, amkieni kwa kutambua tarehe zenu, kutambua miezi ya Kiislamu. Itakuwa ni aibu wewe unasoma Markaz hujui Muharram mpaka Dhulhijja, hujui siku za Kiarabu za dini ya Kiislamu. Na hapa nataka nisafishe mazingira, sio miezi ya Kiarabu. Mtu anaposema miezi ya Kiarabu mwambie hapana, miezi ya Kiislamu ndio sahihi, ndio kutiana nguvu. Siku za Kiarabu siku za Kiislamu. Kwa hivyo itakuwa ni aibu kwetu sisi kutojua miezi ya Kiislamu ya dini yetu, lakini wewe ukawa unajua Januari mpaka Disemba kwa vidole na kuhesabu kwa kalenda ya Gregorians. Ni mengi ya kuzungumza, lakini na hofu wakati, nimejaribu kufupisha. Basi pale ambapo kwamba nitakuwa nimepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale ambapo kwamba nitakuwa nimekosea, basi mtanisamehe sana. Naona mudiri yuko, angalia chochote atafanya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.